Yes bana, Zari ameweza kumjibu Mange Kimambi kutokana na posti ambayo Mange Kimambi ameweza kuiaddress asubuhi ya leo. Katika posti ambayo Mange ameweza kuiposti, aliposti picha ya Zari ambayo ilikuwa ikimuonesha sehemu ya kitovu chake, na katika caption Mange Kimambi aliandika kwamba kitovu cha Bi Tukinao alichokuwa akikiongelea Fantana ni hiki, kimekaa kaa jicho la Mchina, akeka emoji fulani hivi za kucheka. Sasa hili swala kama utakuwa na kumbuka vizuri, pia Fantana aliweza kuliongelea wakati wakijibizana na Zari katika skendo ile ambayo ili happen hapa siku mbili zilizopita kuhusiana na kipande cha video ambacho kilikuwa kimetrend, Diamond Platnumz akimkisi Fantana, na stories zikaja kwa nyingi baada ya Zari kuanza kutoa kurasa fulani hivi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na bimshodo huyo kutoka Ghana Fantana. Sasa Mange Kimambi ni kama vile wanaabifu tayari na Zari kutokana na hiki ambacho ameweza kukiaddress hapa. Hawana uelewano mzuri. Kama mtu angekuwa ni mtu ambaye ni mtu wa karibu, basi sidhani kama Mange Kimambi angeweza kumaddress hapa. Ni kama vile anamtumbulia kunguni hivi kwa wadau wake. Sasa maana yake ni kwamba anataka kuonesha kwamba Zari sasa hivi amezeeka hivi ama amechunda, Waswahili wanasema. That's why akatumia kurasa hii ya Instagram kuandika caption hii ambayo ilikuwa inasema kitovu cha Bi Tukinao alichokuwa kikiongelea Fantana ni hiki, kimekaa kaa jicho la Mchina, akamaliza kwa emoji ya kucheka. Sasa Zari swala hili naye hakulifumbia macho, na kama ambavyo unajua bana ameshakaa uswahilini Zari, kwa hiyo hata ile michambo michambo ya hapa na pale huwa anayo. So yeye naye bana aliamua kumjibu Mange Kimambi katika kutumia kurasa yake ya Instagram kwa kupost kipande cha video ambacho kilikuwa kimeambatanishwa na caption fulani hivi, la caption ambayo ilikuwa na majibu ya kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiaddress hapa. Sasa katika video hii ameposti video ambayo alikuwa akicheza Zari, lakini pia alikuwa akionyesha kitovu chake, na ni namna kama vile alikuwa anamuonesha kwamba Mange Kimambi kwamba kitovu hiki kinaashiria jambo fulani. Lakini katika caption ambayo ameambatanisha katika video hii alisema kitovu mzuri anakuaga mzuri tu. Ndivyo ambavyo Zari aliweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kuhusiana na post ambayo Mange Kimambi ameweza kuiaddress. Sasa una mtizamo gani kuhusiana na hiyo issue ya Zari pamoja na Mange Kimambi? Weka comment hapo unitaarifu na unisanue kuhusiana na hilo. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm out.